Okay. Kwa hiyo wakakuvamia sasa, ukasimamisha gari.
Wanasimamisha kabisa, wanasimama na mawe.
Okay.
Wakaja mmoja akadandia kwenye kioo hapo, nataka hela. Ilipasuka tairi ya mbele yeye. Sasa ilipopasuka tairi ya mbele afu ilikuwa ni sehemu ya mteremko. Iliniuma sana kwa kweli, nililia sana, lakini baadaye nikamwombea tu kwa Mungu kwa sababu ndio wote tuko njia moja, hamna jinsi. Sio sana. Mfano kama hii ina manual na auto. Kwa hiyo ukitaka kuendeshea auto unabonyeza tu hapa hii reverse. Lakini huku pia kuna gear lever. Unaona huku?
Ya hiyo ya maji
Kama unaendeshea manual wewe unakuwa unagonga hiki hapa.
unagongea kule.
Tunaenda mbele sasa.
Zetu mbele. Tumefunga safari kumfata Bi Mariam Fabian Kigalu kutoka Tabora Igunga mpaka kufika Dar es Salaam kuendesha magari makubwa kuelekea nje za nchi, Kongo, Rwanda, Burundi na sehemu nyingine kama hizo. Ups and downs, alishakuwa mama wa ulishe, alishakuwa mama lishe Bi Mariam Fabian Kigalu. Unaifahamu historia yake? Ungana nami, naitwa Chuma Malik Mansur, nikujuze kuhusiana naye. Mambo vipi mama?
Salama za kwako.
Na mimi tuko poa kabisa. Tangu tumeendesha na gari hivi. Sisi tuko poa. Mimi nataka nimfahamu Bi Mariam kwanza. Bi Miriam Fabian ni nani na ametoka wapi?
Mimi naitwa Miriam Fabian Kigalu, ni dereva wa malori, niko kwenye kampuni ya Yate Investment, nafanya kazi hapa. Ndiyo.
Kwa hiyo umetokea wapi Bi Miriam mpaka ambapo umefika leo kwenye magari makubwa?
Kawaida tu, changamoto za maisha. Mbona unaamua kufanya kazi yote ambayo unaipenda? Mimi kazi niliipenda, nikaipenda, basi nikaamua kuifanya. Niliona wanawake wenzangu kipindi nipo kwetu pale Igunga, nilikuwa napika chakula. Kwa hiyo nikatokea kuipenda hii kazi, nikakutana na marafiki zangu, hakika tukawa tumefahamiana nao hapo hapo. Wakanipa matumaini, hawakunivunja moyo, wakaniambia hii kazi unaweza, mbona sisi tunaweza. Na mimi nilivyoamua nikaweza, mpaka sasa nimeajiriwa, nashukuru Mungu.
Kwa siku ya kwanza unaamua ilikuwaje? Historia yake kidogo.
Siku ya kwanza ambayo naamua kuwa dereva.
Yaani ulichukuaje hii taarifa kwa urahisi kiasi hicho? Yaani kwamba naamini hakuwa uamuzi wa rahisi. Kwa ilikuwa ni uamuzi ambao ulikuchukulia muda, ulikuchukulia time. Ilikuwaje sasa? Watu wanakushawishi sasa, mimi sasa naingia.
Cha kwanza kabisa niseme sikulazimishwa. Niliamua mimi mwenyewe baada ya kuwa naona wanawake wenzangu mbona wanafanya hii kazi. Na mimi mwenyewe nikaipenda, nikaamua kutafuta mtu. Nilianza na kakaangu wa baba mmoja. Akanifundisha hii kazi. Mwisho wa siku nikaijua, nilivyoijua basi nikaenda kusoma VETA Kionda pale, nikapata cheti, nikapata leseni. Nikawa nimepata kazi.
Na hiyo ilikuwa ni muda gani, miaka gani?
Ni mwaka 2016 nilianza.
Ndo ulianza kusoma.
Nilienda kusoma VETA Kionda, nikawa nimepata cheti.
Uamuzi wake ulikuwaje?
Niliamua tu, yani kwenye moyo wangu nikaamua kwamba niende nikafanye hii kazi. Basi nikaenda kuifanya.
Ukaingia darasani mwaka 2016.
Ndio, nikaingia darasani, nikasoma, nikawa nimepata cheti changu, nikapata leseni.
Mapokeo ya watu yalikuwaje? Natamani kujua familia, kwa sababu sio kitu rahisi kuona mwanamke anataka kuendesha lori, hasa malori makubwa, magari makubwa kama haya. Au mwanzo ilianza na malori au ni kwa magari madogo?
Mimi kwa kweli sikuanzia gari ndogo, mimi nilianzia gari kubwa moja kwa moja. Mapokeo kwa familia, kuna wapo walionipongeza, wapo walionivunja moyo, wapo watu wengine wanakuona kama vile mtu umeshindikana fulani hivi kuendesha hii kazi. Wengine wanakuchukulia tu kama vile una labda kesha jitoa ufahamu sana ndio maana naamua kufanya hii kazi. Lakini ni kazi kama kazi zingine tu.
Kuna watu walikataa.
Kuna watu walikataa, wengine wanakuvunja tu moyo, wanakuambia kazi yenyewe hizi ngumu sana, kazi za wanaume, kwa hiyo wewe hazikufai.
Natamani nisikie support kutoka kwenye familia. Pengine labda familia yako ilichukuliaje mara ya kwanza? Wanataka kuambia mimi uamuzi wangu ni kutaka kwenda Kuendesha magari haya makubwa?
Kuna mamangu mdogo anaitwa Mwalimu Esther Cheo, ni mwalimu wa kule kule kwetu anafundisha. Nashukuru Mungu yule mama hakunivunja moyo. Na hata pale ada ilipopungua mamangu aliniongezea. Alinipigania sana kwa kweli. Wapo kwenye familia wengine wanakuvunja moyo, wengine hawatoi ushirikiano wowote, lakini yule mama yaani alisubutu kwa kweli. Kanisaidia, kaniongezea ada, nikasoma, namshukuru sana mpaka leo namkumbuka yule mama. Alinipa ujasiri sana, alinitia moyo, akaniambia mwanangu, kama hii kazi umeipenda, basi ifanye kwa sababu ndo kazi uliyoichagua, fanya kwa moyo. Sikukata tamaa.
Na wale ambao hawakutia moyo sasa kwa upande mwingine, kuna watu ambao hawakusupport kutoka kwenye familia.
Ni kweli. Baada ya hivi kuona kwamba nimefanikiwa na napata mafanikio, wengine wanaanza kujirudi wao wenyewe.
Nataka nisikie ya watu ambao hawakukubali walikuwa wanazungumza nini hasa mwanzo? Nafikiri ni wengine kutoka kwenye familia pia.
Ni kweli. Na hata tu kwenye jamii, wengine wanaweza kukuona ni mtu ambaye yani kama vile umeshindikana sana. Watu wengine wanaweza, yani wengine wanakuona kushangaa tu, kwani anaamua kufanya kazi hizi ngumu za kiume? Kumbe ni kazi tu kama kazi zingine. Mi naamini hamnaga kazi ya mwanaume. Naona kazi zote ni kama kazi tu zingine kaka. Hamna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume, zote ni kazi tu.
Yeye ni baba watoto wako. Tunaamini mnazungumza. Alipokeaje taarifa sasa ya unafanya kazi ya udereva hiyo ambayo unaifanya?
Ndiyo. Kwanza alinishangaa sana alivyoniona, alinishangaa, hakuamini yani. Alinishangaa sana. Baadaye akaanza kusema, sasa si ungesema mwanzo kama unataka hii kazi, si ungeendaga tu kufanya. Nikamwambia baada ya kuachana ndo nakumbuka hilo. Nikamwambia ndo hivyo tuishaachana basi.
Unataka kurudi?
Sitaki.
Yeye Sasa umrudie jamaa mlee watoto.
Anataka.
Mtazamaji, ni tunazungumza na Bi Miriam Fabian Kigalu. Huyu ni dereva wa magari makubwa kwa maana ya malori, lakini safari zake ni kutoka hapa kuelekea Kongo. Siku ya kwanza Bi Mariam, unaanza kazi sasa. Umeshatoka kusoma 2016, umetoka Igunga, umeamua kuachana na kazi za umamalishe. Umeamua kuiacha familia kwa maana ya watoto wako, ukasema mimi ninakwenda kuanza kazi ya hii ya madereva. Siku ya kwanza ulianza kazi hii ilikuwaje?
Niliipokea kwa furaha kwangu kwa sababu ndio ilikuwa kilio changu nipate kazi ya lori. Nilipopata nilimshukuru sana Mungu kwa kweli, nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu ndo kazi ambayo nilikuwa naipenda mimi mwenyewe siku nyingi. Japo wengine watu wanasema mama lishe unaweza ukawa na uhakika wa kupata hela kila siku na kuangalia watoto muda wote. Lakini mimi naona ni kazi tu kama kazi zingine kwa sababu mimi binafsi yangu inaniingizia kipato. Japo watu wengine wanasema yani hawa madereva wa kike wanaipenda hii kazi, kazi yenyewe mpaka ufikiriwe pesa na bosi. Hata hiyo ya mama lishe yenyewe mpaka wateja wenyewe wafikirie kuja kula kwako. Kwa hiyo yani kila kazi na changamoto zake.
Natamani kusikia hii kazi uliitafutaje? Uliipataje? Yaani ilikuja tu kama imekuja sasa umetoka shule ukaamua ukapata moja kwa moja?
Hapana.
Ilikuwaje?
Moja kwa moja. Nilivyojua gari, nikaenda nikasoma, nikapata leseni, nikaanza kutafuta ajira kwenye makampuni. Kuna makampuni mengine kwa wanawake inawakataa. Wengine wanakuvunja moyo kabisa ukienda kuomba kazi kwao, lakini kuna makampuni mengine ndio hivyo wanakutia moyo afu mwisho wa siku unaona kimya. Lakini nikuja nikapata kampuni moja ya FSM, nikawa natembea mtukati, yani nikaenda kuomba, lakini nikaambiwa kwamba kwa sasa hivi gari hakuna, ila tunakuruhusu utembee na hao madereva waliopo humu, ili siku kama ikitokea
Yani unakuwa na wa escort.
Sio kwa escort. Unakuwa unatembea yani kwa kauli ya madereva tunaita mtukati. Unakuwa unatembea huko kwenye kampuni lakini bado hujakabidhiwa gari la kwako, ila hela unapewa hela ya safari.
Unakuwa kama maana tunataje?
Tandi boy au tandi gero ni mtu ambaye bado anajifunza gari na hajui gari. Lakini mtu ambaye yani unajua gari na una leseni yako unasubiria ajira unaitwa huko mtukati.
Unasubiri.
Nasubiria gari, lakini baadaye sikufanikiwa hapo kupata, nikaja nikapata kampuni moja ya Baba Dadi.
Nilipata hapo kwa Baba Dadi, nilifanya kazi muda kidogo. Baadaye yule bosi yule yule ndo akawa amenileta kwenye hii kampuni ya Yate Investment.
Bosi yupi sasa?
Huyo Baba Dadi ndo alinileta yeye hapa kwenye ile kampuni ya Yate. Basi nikamshukuru tu bosi wangu. Kaka, ilishawahi kunitokea. Ilishawahi kunitokea kwa sababu gani? Yaani nilitafuta sana kazi. Kwanza mimi mara kwanza kabisa kati nasoma, nilijua kwamba nikifanikisha nikasoma nikamaliza, nitaenda kufanya kazi Bakhresa. Nilikuwa nazipenda sana zile gari za Azam. Nilikuwa nikiziona hivi barabarani yale mavolvo. Napenda tu yani moyo sana, nikajua nikishasoma tu, nikishapata leseni pale nikajua yani ni kitu rahisi tu. Unaenda unapata, kumbe ni ngumu sana. Nilienda pale. Nishaenda kuomba kazi lakini sikufanikiwa. Nilipeleka barua zangu lakini naona zilikaa kimya, hakuna majibu. Ndio hivyo nikaona labda hapa sio riziki yangu, nikaendelea tena kutafuta kwenye makampuni mengine. Kuna sehemu, kuna kampuni nilienda kwa kweli ilinikatisha tamaa.
Ilikuwaje hapo?
Yaani nilifika pale toka asubuhi, baadaye ndo nikasubiri, nikaambiwa subiria kuna meneja hapa atakuja, meneja mwajiri. Kwanza nikaambiwa subiria HR atakuja hapa. Akaja yule HR, nikaingia mpaka ofisini, kamsalimia, akawa amenipokea, lakini akasema dada, nikwambie tu samani, sisi hapa wanawake madereva hatuhitaji kabisa. Kwa kweli nilijisikia vibaya mpaka ikafikia kipindi na nikizunguka huko nyuma nilishazunguka sana. Nilitaka kukata tamaa kwa kweli. Yaani niliamua kukata tamaa kabisa. Mama yangu mdogo akaniambia, mwanangu, hamnaga kazi rahisi kuipata. Unaweza ukakuta kifaa, akanitolea mfano wakati mimi ninasoma. Mimi mwenyewe nilisota sana kupata hii kazi. Lakini mwisho wa siku nilivumilia nikapata. Kwa hiyo na mimi ndio hivyo, sikukata tamaa. Mwisho wa siku nikawa nimefanikiwa nimepata. Kuna kaka yupo mimi ambaye yani kipindi hicho nilivyoachana na kakaangu kutembea naye baada ya kujua jua gari. Sasa akaniambia wewe hapa umejifunzia beni beni, lakini sasa hutakiwi uwe kwenye beni beni tu, utaenda kwenye magari mengine, kuna Scania, kuna Fao, kuna Hoho, kuna Benzi, kuna Dafu, kuna Mani. Sasa kaniambia unatakiwa ujitahidi wewe kama wewe uwe unatafuta watu ambao wana magari tofauti tofauti. Nikamuomba kaka mmoja ana Dafu, ni dereva ana tenki. Yule kaka tulitembea vizuri tu mpaka kufika Ushirombo.
Shinyanga, Geita.
Ushirombo. Tulikuwa tunaenda Rwanda. Tulichenjiana kwa kweli, ilifika usiku kama saa 6 hivi akanishusha kwenye gari na safari yangu mimi iliishia hapo. Akaamua tu kunishusha baada ya kumkatalia mambo yake, basi akaamua kunishusha.
Alikuwa anafanyaje? Yaani ilikuwaje?
Si unajua mwanaume tu anaamua kukutongoza, anakutongoza tu. Sasa ukimkatalia ndo hivyo, anaona kama vile umemdharau, alafu mtu kajitolea kukusaidia. Basi ndo hivyo akasema anaona wewe hutaki kazi, naomba ushuke kwenye gari yangu. Nilishuka.
Alikuwa anakutongoza kwa maana ya maneno tu au kuwa na vitendo?
Hapana, hamna mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha karne hii, au mtu anasema eti mimi nimebakwa karne hii, labda wewe mwenyewe tu umetaka.
Hapana nini sasa? Kwa alikuwa anaongea kwa maneno na wewe ukawa unaendelea kusisitiza.
Kwa maneno hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukashindwa, akaniambia dadangu, kwa sababu kama huwezi hivyo, mimi siwezi kuwa na wewe kwenye gari.
Ikawaje sasa?
Akanishusha.
Baada ya hapo usiku saa 6 Ushirombo ikawaje?
Usiku kabisa. Ndio. Ushirombo kabisa. Nikapiga mkono, nikakaa barabarani, nikasimamisha tenki ya Interpetrol. Usiku zile gari nyingi huwa zinakesha zinazotoka Burundi. Nikashukuru Mungu akanielewa, akawa amenibeba. Nikawa nimerudi zangu da.
Umetoka kwenye mtu wa kati, umekumbana na changamoto hizo ambazo umekumbana nazo kama mtu wa kati, kutakwa kimwili, kimapenzi, mpaka hapo ambapo umefika ukapata gari yako sasa. Ilikuwaje?
Nilipopata gari yangu kwanza nilimshukuru sana Mungu kwa sababu nilishukuru sana Mungu kwa sababu nikawa na uhuru mwenyewe kufanya chochote ambacho unachoona kwamba hiki kinanifaa. Hamna tena mtu wa kuweza atakusema labda atakufokea. Unaweza ukawa kwenye gari la mtu kaka, ukawa kama mtumwa. Unaweza ukawa kwenye gari la mtu ukawa kama mtumwa, lakini sio madereva wote wenye tabia hiyo. Watu wengine ni waelewa sana. Najua kabisa huyu hapa ana nia na kazi na anataka hii kazi, basi hakuvunji moyo wala hana mambo ya ajabu ajabu, kwa kweli anakuheshimu tu. Na ndivyo hivyo hivyo hata watu wa jamii wengine wanaotusema vibaya wanawake ambao tuko kwenye magari. Mimi huwa na yani mara nyingine hata nikikutana naye hivi mtu anamwambia Kwamba yani usione kwa sababu tunaendesha hizi kazi au tunaifanya hii kazi ya magari ukatuchukulia labda ni wanawake fulani hivi ambao yani wanajiresi tu, sio kweli. Wanawake wote ambao unaona kwenye malori kaka, wengi wao wanajiheshimu sana, wanaheshima na wanajitunza kwa kweli. Kwa japo kwa watu wengine wanatuchukulia tu kama vile ukimwona mwanamke yote ambaye yuko kwenye magari basi labda akafuata hayo mambo tu, sio kweli.
Kwa hiyo siku ya kwanza anakuja bosi wako anakukabidhi gari.
Ndio.
Alizungumza nini? Ilikuwaje?
Bosi wangu kwa kweli aliyenikabidhi gari mara ya kwanza, kwanza hata hakuwa na maneno mengi, alinitakia tu safari njema. Akaniambia dada, uwe tu makini barabarani, taratibu taratibu, safari njema. Basi hakuwa hata na maneno mengi.
Ilikuwaje mpaka unafika sasa muda umefika wewe kukabidhiwa gari?
Nilipeleka barua zangu, nikawa nimeandika namba zangu za simu pale. Siku ilivyofika basi ikabidi anipigie simu, akaniambia jiandae, kesho kutwa utakuja gereji. Kwa hiyo ilipofika hiyo siku ambayo niliahidiwa, ilikuwa siku ya Jumanne, nikaenda gereji kwake. Nilivyoenda akanihoji, basi baadaye akaamua tu kunikubali, akaniambia nenda kaandike barua. Kaenda nikaandika barua za serikali za mitaa, nikaambatanisha na pasipoti yangu, leseni, nikapeleka. Akaniambia basi twende kwenye testi. Nikaenda kwenye testi, nikatestiwa, nikawa nimefaulu. Basi nikawa nimekabidhiwa gari.
Ukawa unasafiri sasa kuelekea Kongo.
Hapana.
Mwanzo safari zilianzia wapi?
Burundi.
Ehe, ilikuwaje?
Safari ya Burundi nashukuru Mungu kwa sababu ni wakati niko mchukati nilikuwaga naenda. Sikuona njia ya ajabu kwa sababu nilishawahi kuipita sana. Nilikuwa naona kawaida tu. Na nilienda salama, nikarudi salama. Namshukuru sana Mungu kwa kweli.
Hauwahi kupata hofu kusema sasa nimepata gari yangu, hey, kwa kweli hivi mimi nitaweza kweli gari?
Hofu kawaida tu pale unapokuwa mwanzo kabisa, yani ile ya kwanza kabisa ndo unakabidhiwa first wewe kama wewe uko peke yako.
Umebaki sasa wewe mwenyewe na gari.
Wewe kama wewe, uoga kawaida. Haya magari hata wewe tu saizi ukiliangalia hivi linatisha, lakini kwa sababu umeamua na una moyo wako wa ujasiri, unakuwa unaona ni hali ya kawaida tu, unazoea ile hali. Basi nikazoea mpaka leo natembea peke yangu.
Unatembea peke yako?
Natembea peke yangu.
Hauna mtu wakati? Hakuna mtu anayekusindikiza?
Hapana.
Unaenda mwenyewe. Sawa, nasikia kuna matendo mengi sana ya uhalifu, wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wanafanyiwa madereva, wawe wa kiume, wawe wa kike, wanakumbana na majambazi, wanakumbana na nini huko barabarani. Hiyo haikuwahi kukupa hofu? Unaendesha peke yako gari, nimeshituka.
Kweli ni kweli mimi naendesha peke yangu na hiyo hali huwa inatokea kaka, kwa sababu kwa mfano kwa nchi ya Kongo kwa kweli tunaomba Mungu atusimamie sana madereva. Nilishashuhudiaga kaka zetu wanauawa kule, wanapigwa. Hata sisi wenyewe ishafikia kipindi mimi binafsi yangu nishawahi kuvamiwa na wale watoto wale ambao yani huwa wanasema watoto wa mbwa. Mimi mwenyewe walishawahi kunitokea wakanivamia. Lakini wale pale waga wanataka pesa. Yaani anavyokuja pale anakuja anatafuta pesa kinguvu. Unatakiwa umpe hela lazima. Pale sasa unapompa ile hela siporidhika nayo, ndo hapo wanavyoanza vita sasa.
Kwa hiyo watoto wakakuvamia.
Walinivamia.
Ilikuwaje?
Kuna sehemu kabla hujaingia Lubumbashi panaitwa Kanyaka, upande wa Kongo. Kuna sehemu panaitwa Kanyaka. Pale bwana huwa hata asemi wanatokea wapi, kwa sababu unawakuta pale pale barabarani wapo. Yaani kila gari inayokuja wanakuja wanasearch hela.
Kwa wanasimama kama traffic.
Wanasimama kama yani pale wako pale pale, kuna polisi wapo, kuna matrafiki pale wapo, lakini wale watoto na wenyewe wapo. Yaani utajikuta wale watoto wana nguvu. Yaani wakishang'ang'ania kitu ni wanang'ang'ania, na ukiangalia ile pale ni nchi ya watu wengine, wewe ukapanga masharti. Wanaona polisi pale, wanaona mnavyopata shuruba na nini, lakini hawasaidii kitu chochote. Nao ndo nchi yao walivyojichukulia hivyo.
Okay. Kwa hiyo wakakuvamia sasa, ukasimamisha gari.
Wanasimamisha kabisa, wanasimama na mawe.
Wakaisimamisha ya kwako.
Wakaisimamisha. Wakaja mmoja akadandia kwenye kioo hapo, nataka hela. Wanakujaga kabisa, anakuja kibabe, tokesha makuta mama. Hasa pale natakiwa utoe hela. Ukimpa anakwambia hii ni hakaloko sana, juu ongeza ingine. Yaani anakuja kibabe, yaani watu wa kule kila kitu ni kibabe.
Kwa hiyo nikamuongezea tena akaiona bado haitoshi. Nikaona wewe usinitanie. Nikaondoka naye kwenye setimila. Kaenda mpaka kule mbele kabisa, kaenda nikamhurumia, baadaye nikapunguza breki akaruka. Watu wa Kongo sio wazuri kaka. Yaani Kongo ukiwa na roho ya huruma wanakuzuru wewe.
Matokeo ni magumu. Sawa, na natamani kufahamu kuna story mbili tatu na kuna matukio mawili matatu ambayo yaliyokutokea kipindi chako hiki unafanya udereva kwenda Kongo, kwenda Rwanda, kipindi unaenda Rwanda na Kongo. Kuna matukio ambayo mawili matatu huwezi kuyasahau kwenye maisha yako. Yaani hata iweje huwezi kusahau. Ni matukio gani haya? Kwanza tuanze, ni matukio yepi?
Matukio ni mengi sana kaka, matukio ni mengi.
Naomba matatu tu. Matatu tu. La kwanza kulitokea nini, na la pili nini, la tatu nini?
La kwanza kabisa nilipasukiwa betri, alafu nilikuwa polini, alafu niko peke yangu.
Hilo la kwanza.
La kwanza kabisa. La pili ndo hivyo kuvamiwa na wale watoto.
Ambayo tumeshalizungumza.
Ehe. La tatu nilishawahi kuharibikiwa gari Kongo. Nilikaa sana. Nilikaa sana kwa kweli.
Tuanze hapa kwenye kupasukiwa betri. Hapa hapa kwenye kupasukiwa betri kwanza. Ilikuwaje hiyo experience yake?
Nilitembea ikafika sehemu ambayo sisi huwa tunatembea na vyakula kwenye magari. Hasa kama kile ambacho nilikipika jana usiku kikawa kimebaki. Sasa nikatembea nikafika sehemu moja panaitwa Isoka, mbele ya Isoka kidogo. Nikaona ngoja hapa nipaki nipike chai. Nikazima gari. Nilipozima gari nikaja nikawasha gari. Ile nawasha ililipuka betri huko nyuma. Ililipuka puu! Ilipopasuka vile nikaenda kuangalia ishapasuka. Kwa hiyo sasa ikawa tena haina jinsi mpaka nisubirie tena watu wengine waje waniwashe, maana gari yangu tena haikuwa na uwezo tena wa kuwaka. Wakaja wenzangu pale wakaja wakaniwasha, baadaye tukawasiliana na ofisi. Ofisi wakawa wamenitumia betri, lakini sasa sio kwa muda ule ule. Uzuri watu mabosi wengi huwa ni waelewa. Ukipata tatizo kama hilo huwa wanatusaidia, wanatusaidia sana kwa kweli.
Ulitumia muda gani mpaka ukapata msaada wa kuwashiwa gari, alafu na huo betri ilivyotumwa ulitumia muda gani kwa ujumla?
Kwa sababu ni IT, walituma IT, nilitumia kama siku 2 nikawa nimepata betri.
Muda wa kuwashiwa gari ulitumia muda gani?
Pale pale tu akija wenzako. Kwa mfano mtu mkiwa hivi kwenye makampuni, mnakuwa mara nyingi mnatembea kamvoi. Afu hata kama sio dereva wa kampuni, madereva wengi tunapendana barabarani. Mtu yoyote yule dereva mwenzio ukienda kumuomba kumwambia bwana mimi gari yangu labda haiwaki au haipigi betri zimekufa, anakuja tu anakuwashia unaondoka.
Ila la tatu sasa gari ikakuharibikia, ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa Kanyaka, gari iligongwa. Iligongwa upande mmoja mzima kabisa, nikawa imekata mpaka power steering ile. Ikawa haina uwezo hata wa kusogea hivi, haiendi kwa sababu haikati wala hainyooshi. Nilikaa kwa kweli. Lakini baadaye nashukuru.
Hiyo ndio ulikaa muda mrefu sana.
Nilikaa muda mrefu.
Ilikuwa ni muda gani?
Nilikaa kama vile mwezi na siku 18 nilikuwa nasubiria spare.
Nasubiria spare. Na mazingira yake ya ajali yalikuwaje?
Mazingira ya ajali bwana, tulikuwa tunatoka pale Kanyaka kwenye kutoka ile, si unajua, sijui nikuelezee aje kwa sababu wewe pale hujawahi kufika. Walio wengi pale Kanyaka kwenye kutoka pale wanapajua. Unavotoka hivi kuna public ya magari mengi sana. Mwingine ndo akaja akagonga ule upande wangu, kawa imekata power steering, basi nilikaa sana.
Ndio siku mwezi mmoja siku 18.
Ndio.
Na kipindi chote hicho hujakumbana na changamoto yoyote?
Changamoto sikukumbana nayo, ila mazila madogo madogo yapo, ila changamoto hapana, kwa sababu hilo lilikuwa linajulikana mpaka ofisini kwangu. Watu wa ofisini kwangu walininunulia spare, wakatuma mafundi kutoka ofisini, wakaja wakafunga, basi nikaendelea na safari.
Mwezi mzima.
Ndio, kwa sababu ile kitu ambacho kilivunjika ni power steering kaka, sio eti labda upepo tu kusema labda pipe imepasuka, hapana, mpaka inunuliwe nyingine complete na inauzwa bei.
Ushakumbana na ajali au ushakushuhudia ajali mbaya sana ya inayohusisha magari makubwa ukiwa barabarani, na pengine ajali ikakusema mimi tena hii kazi naona kana hatarisha maisha yangu?
Kaka, Kaka, nilishakumbana nayo, lakini iliniumiza moyo, lakini kwa sababu dereva mwenzangu alifariki. Basi humu barabarani ajali zipo tu kawaida, japokuwa watu wengine wanasema bora ukakaa kupika mama ntilie kuliko ni kazi hiyo ya kutembea roho mara ya unataka kuaga dunia. Kufa wote tutakufa tu, kwa sababu hakuna aliyekuja jumla hapa duniani. Kazi yote hata kama hiyo mama ntilie wanaosema unaweza ukalipukiwa hata na mafuta ukaungua, nao ikawa ni ajali kama ajali zingine.
Kwa dereva mwenzio alifariki kwenye ajali,
Kwa kweli alifariki, niliumia sana, ndo mara ya kwanza mimi kufiwa hivi na mtu ambaye namuona.
Na wewe uliona kwa macho?
Niliona kwa macho.
Ilikuwaje hiyo?
Ilipasuka tairi ya mbele yeye. Sasa ilipopasuka tairi ya mbele afu ilikuwa ni sehemu ya mteremko. Kwa hiyo akawa gari imeyumba na akapoteza maisha.
Haikukuathiri?
Iliniathiri nikiwa pale pale kwa sababu unajua mtoto hakika hata kama una roho ngumu lakini nafikia kipindi ile huruma ipo sana. Ile huruma ipo sana, iliniuma sana kwa kweli, nililia sana lakini baadaye nikamwombea tu kwa Mungu kwa sababu ndio wote tuko njia moja, hamna jinsi. Tulikuwa tumeongozana. Tunatoka huku huku Dar es Salaam, tulikuwa tunaenda Rwanda.
Na umetembea barabara nyingi sana. Mimi naamini Afrika Mashariki, pa Kongo na sehemu zingine yote. Sisi kwetu hapa tuna kitu kinaitwa sekenke. Madereva wengi ni Kitonga na sekenke kitu kama hiyo. Madereva wengi wanapaogopa sana maeneo hayo. Nadhani kuna maeneo hatari zaidi huko nje. Kwanza ni maeneo gani ambayo wewe ulishai kupitia ukasema hili ni hatari zaidi? Mara ya kwanza unapita maeneo hayo, experience yako ilikuwaje?
Mara ya kwanza kabisa kama Sekenke, kwa sababu ndo njia ya kwenda nyumbani naipita siku zote. Na halafu wakati najifunza sana kazi, maana kaka alikuwa anaenda Geita. Kwa hiyo Sekenke nilikuwa naipita sana. Sekenke ni mbaya sana ila watu wanaidharau tu. Ila Sekenke ni mlima ambao upo ni mbaya sana. Yaani tu kwa kawaida ukiwa dereva, usije ukazoea eti kwa sababu nimezoea sana kupita Kitonga, ushuke na zote. Hapana ndugu yangu. Magari yana spare lakini mwili haunaga spare kaka. Yaani usije ukauzoea mlima. Mimi binafsi yangu lakini sinaga mazoea na milima kabisa. Mimi mlima wowote ninaoushuka wowote ambao najua huu ni hatari, lazima nitashuka na low gear. Siwezi kushuka na high gear hata siku moja kwa sababu gari bwana inaweza kukuchenjia muda wowote. Na unaona kabisa kwa sababu mlima hii si Sekenke tu nimeshaizoea. Lakini mlima kabisa ambao nilienda kabisa nikasema du, hii ni miteremko. Kamembe.
Kamembe iko wapi hiyo?
Iko Rwanda. Kama una ya ise Kamembe ndugu yangu, kuna Changugu, naitwa Changugu. Aise acha kabisa milima kule ipo mingi. Yaani milima kule ipo sana. Rwanda milima ipo mingi sana.
Hiyo Changege wewe ndio unainyoshia mikono.
Sio Changege, Changugu.
Changugu.
Nainyoshea mikono, wengine wanaisifia Songea, mimi Songea kwa kweli sijawahi kufika, nisiseme uongo.
Kwa hiyo Changugu ukoje?
Changugu kwanza ule mlima ni mrefu sana. Ule mlima wa Kamembe ni mrefu sana sana, alafu yani una esi nyingi sana, alafu unapoenda ni kule juu. Sasa yani haitaki haraka. Ila unatakiwa uende kidogo kidogo tu, kidogo kidogo, pole pole, mwisho wa siku utafika. Lakini ukisema eti kwa sababu hii sinaipitaga kila siku ina esi kali, inaweza kukushinda kona kaka. Milima kweli hapa ipo mingi sana, lakini ni wewe mwenyewe tu unatakiwa usiwe na haraka. Yaani kwenye mlima wote ukiwa na haraka haufiki safari.
Hujawahi kufikiria kuendesha magari ya viongozi?
Nilitamani sana lakini sasa magari ya viongozi mpaka uwe na cheti cha form 4 sio cha form 6, mimi sina.
Kweli jamani, eti magari ya viongozi mpaka wana cheti cha form 4 au kile cha udereva tu kinatosha?
Kweli. Kwa hilo kwa kweli sijui sana.
Ushawahi kuuliza?
Sifahamu sana, nisiseme uongo maana sijawahi kuulizia sana kwa sababu kuna kipindi niliuliza nikaambiwa uwe na cheti cha form 4.
Na elimu yako ni ya...
Mimi elimu yangu ya darasa la 7 kaka, nisimdanganye mtu.
Lakini inawezekana kuendesha eh? Jamani, ikitokea mtu sasa kiongozi anasema sasa bwana, mimi madereva wote nataka wewe ndio uwe dereva wangu, utaipokeaje?
Nitafurahi, nitashukuru sana Mungu kwa kweli.
Haya viongozi mnatizama. Bi Mariam hapa amekumbana na vitu vingi sana. Pengine anaweza akawa miongoni mwa madereva trustworthy, yani mtu mwenye uaminifu wa kutosha. Basi kampatia kazi yako nzuri kabisa, naye akaendelea kuifanya kwa uaminifu huo. Tumesikiliza story nyingi, tumepiga story nyingi sana na Bi Mariam Fabian ambaye yeye ni dereva wa magari makubwa na tumezungumza naye vya kutosha. Natumaini story hizi nawe pia umepata, umechukua chochote hapo kutoka kwenye mazungumzo yetu haya, mimi na rafiki yangu Bi Mariam zetu pamoja. Shukran sana kwa HD. Huyu bwana ndio mtu cameraman wangu pamoja na editor anayefanya kazi kubwa kabisa hii. Shukran pia kwa production team yote ya executive na wengine wote. Jina langu ni Chuma Malik Mansur.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.